Inaanzia hapa, inatuonyesha kuna mtu mmoja anafunga viatu, anaonekana ni mtu kazi, huku inatuonyesha amevaa pete. Mwishoni inatuonyesha akiwa fulu. E bwana, kumbe ni bidada, na huyu bidada anaonekana ni bidada wa kazi na jina lake anaitwa Omakachu. Huyu bidada amepewa kazi na mizimu kulinda hichi kijiji, na anaonekana sio mtu legelege, ni mtu wa kazi kazi. Mara anasikia sauti ikimuita msaada, msaada. Binti anashtuka na kuangalia nani au wapi wanaomba msaada. E bwana, huu mzigo ni hatari bwana. Ndio binti Omakachu ambaye amepewa kibali cha kulinda hichi kijiji na mizimu. Huu upande mwingine unaonyesha kuna wamba wanataka kumbaka binti, mara anatokea Omakachu. E bwana, alivyotokea Omakachu ikawa kimbembe. Omakachu akapiga bastola juu na kufika mpaka pale na kusema wote chini, hakuna mtu kukimbia, atakayekimbia nitamwaga ubongo. Yani Omakachu akawa anasema sitaki upuuzi kabisa kwenye himaya yangu, mnafanya upumbavu kama huu kwenye hii himaya. Sasa nitawaonyesha kama mimi ni Omakachu, nimepewa nguvu na mizimu kulinda hichi kijiji. Omakachu bila ajizi akawafunga kamba wale wapumbavu wote wawili na kuwavuta mkuku mkuku huku akiondoka nao. Hapo Omakachu alikuwa akafanikiwa kumsaidia binti ambaye alitakiwa abakwe. Yani huyu Omakachu ni binti wa kazi na kazi yake ni kulinda hichi kijiji na machafuko, wezi na mambo mabaya yote ambayo yanaweza kutokea kwenye hichi kijiji, na amekabidhiwa na mizimu na analindwa na mizimu Omakachu. Huku upande mwingine unamuonyesha bidada mmoja ambaye anaitwa Natasha akawa amekuja na katapila anataka kuvunja nyumba ya mwanamama mmoja. Basi Natasha alivyofika mpaka pale akawa anamwambia huyu mwanamama, nakudai hela yangu kwa kipindi kirefu sana, na hapa lazima nivunje nyumba yako na niuze hichi kiwanja. Yule mwanamama alikuwa anaomba kinoma noma nyumba yake isivunjwe, naomba Natasha usinifanyie hivyo. Lakini huyu Natasha alikuwa anasema hapa lazima ivunjwe, deni lako limekaa muda mrefu sana. Eh bwana, mara inasikika sauti ya bunduki. Uhu, kumbe ni bidada Omakachu alikuwa ameingia, mtetezi wa wanyonge, mlinzi wa hichi kijiji. Na alipofika pale moja kwa moja akamwekea bunduki Bi Natasha, huku akiwa anamwambia huwezi kuvunja nyumba ya baba yangu. Eh bwana, kumbe huyu mama ambaye anatakiwa kuvunjiwa nyumba ni mama yake Omakachu, na Omakachu ndio mtetezi wa hichi kijiji. Natasha leo atakuwa ameavagaa yani. Maana Natasha akampiga bastola Omakachu, lakini cha ajabu ile bastola ikadunda. Binti naye bila ajizi akampiga bastola Natasha, naye ikadunda. Yaani wote kila mmoja alimpiga bastola mwenzie, lakini kila mmoja hazikuingia. Yaani hawa wote wanaonekana na nguvu za ajabu yani. Eh bwana, yaani hawa mabinti miili yao sijui ni chuma, ila inaonekana kila mmoja na nguvu za ajabu ambazo zinaweza kuzuia bastola zisipite kabisa. Huko mbele tutajua kwa nini Natasha alipopigwa bastola haikuingia na Omakachu alipopigwa bastola haikuingia. Ni kitu gani cha ajabu ambacho amekuwa nacho hawa mabinti? Baada ya muda inaonyesha bidada Natasha yupo kwenye chumba chake cha mizimu, akawa anasema, mama, leo nimekutana na binti ambaye kaniwekea sana kizuizi, kafanya mambo yangu yamekuwa magumu. Huo mzimu wake ambao ulikuwa unaonekana kwenye kioo ukamwambia hivi, huyo binti uliokutana naye ni Omakachu, ni mlinzi wa hicho kijiji na amepewa nguvu za ajabu ambazo hizo nguvu zinamlinda na kitu chochote yani ana nguvu za hatari yani. Natasha akawa anasema mimi sijali, ila nataka nimuue huyu mpuuzi, haiwezekani aingilie mambo yangu kiasi hichi, nataka nimuue. Huu mzimu ukawa unasema kumuua inawezekana, ila sio jambo rahisi, lazima ufanye nguvu ya ziada, maana huyu binti ana nguvu za ajabu. Huyu Natasha akawa anasema mimi naweza kufanya kitu chochote mradi huyu nimuue, mimi nataka nimuue, niambie nifanye nini? Huu mzimu ukamwambia hivi, ili uweze kumuua huyo Omakachu lazima utoe kafara kwenye sinagogi ya mizimu. Watakiwa kumleta bidada hapa yoyote na tumtoe kafara bwana. Natasha baada ya kusikia hivyo akasema hilo tu linawezekana, na leo tu nitaleta kafara ili niweze kummaliza huyu mpuuzi mmoja. Mida ya jioni Natasha akawa anapeleka kafara yake, lakini njiani akakutana kizuizi, akashuka dereva wake ambaye ni bodyguard, akawa anauliza watu ambao wameweka kizuizi, nyie mbona mmeweka kizuizi? Nyie kama kina nani? Hao ambao waliweka kizuizi wakawa wanasema hapa gari haliwezi kupita mpaka likaguliwe, huu ni utaratibu wa hichi kijiji. Huyu dereva akasema ha, mjui kwenye hili gari kuna nani? Hili gari lipo Natasha. Hao walinzi wakashtuka na kusema kumbe Natasha. Wakataka kumfungulia, Omakachu akatokea na kusema hakuna kumfungulia, awe Natasha awe Akasha awe Makasha, hakuna mtu yote kupita bila kukaguliwa, lazima tumkague, kwani yeye ni nani? Eh bwana, yani Omakachu kala tu namba kinoma noma. Natasha akashuka. Natasha alivyoshuka akamwambia, wewe binti Omakachu, mbona wewe binti unaingilia sana kazi zangu, unataka nikuue si ndio? Lakini Omakachu akasema kwa ujasiri, mimi sijali wewe ni nani na sitaki kuangalia chochote na siogopi kifo, ila kwa sababu umeingia kwenye maya yangu lazima nikague hilo gari lako. Huu ndio utaratibu, kama hutaki unaweza ukageuka na kuondoka. Da, Natasha akashindwa kupita, ninapokuambia, akaona mambo yasiwe mengi, akaamua kuondoka na sikio tambiko la kafara likashindikana bwana. Baada ya muda Natasha akaamua kurudi zake nyumbani. Alivyorudi zake nyumbani moja kwa moja mpaka kwenye chumba chake cha mizimu. Alipofika akaanza kuiambia mizimu yake kwamba nimeshindwa kutoa kafara kwa sababu Omakachu alizuia. Lakini hii mizimu ikawa inamwambia Kwa sababu umejiingiza kwenye hii vita, lazima ukamilishe hii nadhiri, la sivyo usipotoa hii sadaka utapoteza kila kitu ikiwemo uhai wako. Lazima utoe sadaka ili uweze kumaliza Umakachu na wewe uweze kupata kila kitu na uweze kuishi muda mrefu. Natasha baada ya kusikia vile akasema, yani siwezi kufa kwa ajili ya huyu mpuuzi, lazima nitoe kafara, nitafanya njia yoyote bali niweze kutoa kafara. Hii mizimu ikawa inamwambia ndio hivyo, lazima utafute njia yoyote ukamilishe hili, la sivyo kitakukuta kitu kibaya sana. Natasha akazidi kuchanganyikiwa, na alivyorudi sebuleni akamkuta yule binti ambaye anatakiwa kumtoa kafara amekufa, na akaanza kumuuliza mlinzi wake, imekuwaje huyu amekufa? Mlinzi akamwambia amekosa pumzi ndio maana amekufa. Yani binti Natasha akaanza kusema oh my God, hebu nenda katafute binti mwingine ili tuweze kumtoa kafara, la sivyo itakuwa mwisho wetu. Nenda huko kijijini. Huyu mlinzi bila ajiza akaenda moja kwa moja mpaka kijijini ili aweze kumpata binti mwingine na kumteka na aweze kwenda kumtoa kafara kwenye sinagogi ya mizimu na aweze kukamilisha hiyo kafara ya kuweza kusaidia Umakachu kuuliwa.
Eh bwana.
Mlinzi kweli bwana akaenda moja kwa moja kumkamata binti mwingine kijijini, lakini alipofika kijijini Umakachu akawa amepata hisia kama kuna jambo baya linaendelea.
Huko
Eh bwana, punde si punde Umakachu akatia timu eneo la tukio ambao yule mlinzi alikuwa anamteka binti. Umakachu alipofika na walinzi wake, huyu bodyguard wa Natasha ambaye amekuja kuteka akawapiga bastola hawa walinzi wa Umakachu, lakini bastola hazikuingia. Yani hadi hawa walinzi wa Umakachu wana ulinzi mzito, hata bastola hazipiti, sio panga, sio kitu chochote. Yani hawa ni kisu cha mpingo ninavyokuambia. Baada ya muda Umakachu na walinzi wake wakafanikiwa kumkamata huyu mpumbavu wa Natasha na kumpeleka moja kwa moja mpaka polisi. Na binti wa Makachu alipofuka polisi akaongea na polisi, yani ikitokea huyu mwamba nimemuona nje, yani uraiani, hajaenda jela, basi jua hapa ndio itakuwa mwisho wangu tena mimi ya kuleta watuhumiwa. Sitamleta mtu yoyote polisi, nitamchukulia hatua mkononi, yani nitamuua aisee. Nachotaka huyu afungwe, hawezi kuja kuteka mabinti kwenye kijiji changu, hii kitu haikubaliki kabisa. Baada ya muda inaonyesha polisi wametia timu kwa Bi Natasha. Pia Umakachu naye alikuwepo kushuhudia Natasha atakapokamatwa na polisi. La cha ajabu, Natasha akatoka na simu na kumpatia yule afisa polisi. Kisha yule afisa polisi akawa anaongea na bosi wake ambaye yule bosi wake ni jenerali. Na yule bosi wake akamwambia hivi, hutaki kumkamata huyo Natasha, ni mtu mzuri kabisa, hana kosa. Eh bwana, Umakachu alivyosikia vile akawaka kinoma noma na kusema hii sio sawa, mtu anatuma vijana wake ili aweze kukamata mabinti afu nyinyi mnataka kumwachia, lazima mkamate huyu. Lakini polisi akawa anawaka kinoma noma na kumwambia Umakachu, usinifundishe kazi, usinifundishe kazi, huyu hana hatia, wewe unamsingizia tu, acha ujinga. Yani licha ya juhudi za Umakachu kumkamata yule mpumbavu na kumpeleka polisi, lakini polisi wakamwachia yule mwamba na polisi pia wakafutilia kesi ya Natasha kabisa. Yani wakawa wanafanya kama hana kosa lolote. Yani Umakachu alikasirika sana kwa tendo hili, maana alijua huu ndio mwisho wa Natasha kwa kukamata mabinti na kwenda kuwatoa kafara, lakini Natasha hajakamatwa. Yani binti wa Umakachu akaapa, na huo ndio ukawa mwisho wake kupeleka watuhumiwa polisi. Kila akikamata mtuhumiwa alikuwa anachukua sheria mkononi na kumuua hapo hapo. Yani Natasha akaacha mambo kabisa ya kupeleka watuhumiwa polisi toka siku hiyo yani. Na huu upande wa Natasha kafara zake zilikuwa zinashindikana, maana Umakachu kwa kizuizi mkubwa sana. Basi ule mzimu wa Natasha akamwambia hivi, kama amekuwa kizuizi basi mlete yeye, na kama unavyojua kumkamata Umakachu ni ngumu sana. Natasha akamwambia utawezaje kumkamata huyu, na kama unavyojua ni ngumu sana, analindwa na mizimu. Basi mzimu wa Umakachu akamwambia, wewe tumia walinzi wake tu, mteke mtoto wa mlinzi wake, kisha mwambie aweke dawa ya usingizi kwa Umakachu. Baada ya hapo utamkamata Umakachu na utakuja kumleta hapa mnani tuweze kumtoa kafara. Mbona rahisi sana. Basi bila ajizi, Natasha akafanya kama alivyoelekezwa na mzimu wake, akawatuma walinzi wake wakaenda kumteka mtoto wa mlinzi wa Umakachu. Kisha yule mlinzi wa Umakachu akapewa maelekezo, ili mtoto wako awe hai inabidi umwekee bosi wako madawa alale na utukabidhi sisi hapa, umeelewa? Basi yule mlinzi wa Umakachu akawa hana jinsi yani, akaamua kumwekea dawa Umakachu. Umakachu akalala, na Umakachu alivyolala tu akatekwa na kupelekwa moja kwa moja mpaka kwa Natasha ili aweze kuandaliwa na kwenda kutolewa kafara. Yani Umakachu akawa tayari ameingia kwenye mkono au 18 za Natasha. Je, Natasha ataenda kufanikiwa kumtoa kafara wa Umakachu? Hii bwana, tuendelee kutazama. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare wanangu. Basi baada ya muda Natasha akamchukua Umakachu na kumpeleka moja kwa moja mpaka kwenye kilinge cha uchawi, ambacho hicho kilinge yuko na yule mzimu wake. Basi wakasema maneno yao ya ajabu pale, huku wamemlaza Umakachu chini. Oh baba, oh baba, pokea kafara, pokea kafara, pokea kafara. Basi huyu bibi wa kichawi akageuka nyuma na kuchukua kisu cha kichawi ili aweze kumchoma Umakachu. E bwana, alivyotaka kumchoma Umakachu, Umakachu akashtuka na kudaga kile kisu na kumchoma huyu bibi wa kichawi mwenyewe. Yule bibi wa kichawi hapo hapo akadondoka chini yani. Natasha baada ya kuona vile akaona mambo yasiwe mengi, akaona hapa mbio ndo msingi. Natasha akakimbia moja kwa moja, akaona mambo yasiwe mengi kabisa, akaona hapa bora anusuru uhai wake. Basi baada ya muda inamuonyesha Natasha akaingia kwenye kilinge chake cha uchawi, akawa anatafuta tunguli lake ili aweze kukabiliana na Umakachu. Naye Umakachu naye anafika eneo la tukio, na alivyofika akawa ameshika tunguli ambayo tunguli na yeye Natasha ambayo linakuwa linampaga nguvu. Umakachu akawa anasema, huu ndio mwisho wako, Leo lazima ukufe. Natasha akawa anasema mwisho wangu mimi nife, labda wewe ndio ufe, huwezi kunifanya chochote, lazima nikuue. Ile Natasha ataka kumvamia Umakacho, Umakacho kutaka mambo mengi kabisa, akampiga bastola aisee. Na leo bastola iliingia moja kwa moja kwenye mwili, tofauti kama ile siku ya kwanza. Maana leo Natasha nguvu za kichawi zilikuwa zimemuisha na tunguli lake lilikuwa ameshika Omakacho, kwa alikuwa hana nguvu kabisa, na huo ndio ukawa mwisho wa Natasha. Natasha akafa hapo hapo na kijiji cha Omakacho kikarudi kwenye hali ya usalama, hakuna tena mauaji na maisha yakawa mazuri kabisa kama zamani.